Angel faces, angel, angel faces. Binadamu alivyo soni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti tofauti. Sura inaweza kuwa ya upole, matendo tofauti tofauti. Enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces, enjoy your faces.
Dr. Sonia, hao wote uliwataja hao hawakuona ubaya, imekuwa na wanawake tofauti tofauti, lakini mimi ninachokihisi, na ndio maana nazungumza maneno yote haya, mimi nahisi kabisa kwamba Dr. Sonia ni mwanamke pekee ambaye anaweza kunibadilisha.
Halafu kwani Kingu unapenda sana kunikumbusha mimi ni nani, si ndio? Yaani ukija hapa hauna neno lingine la kuongea, lugha nzuri huna kabisa. Kila saa mke wangu, mke wangu, mke wangu. Hebu tafuta neno nyingine la kutumia.
Sikiza nikwambie, wewe mjinga, walikuwepo wengi sana sana, lakini walipita. Sasa subiri siku moja utakayokuja kugundulika na huu upumbavu wako, utakuwa unajuta, na wakati huo mume utamkosa.
Nadhani unijui vizuri sana. Usinichukulie hivyo kirahisi rahisi. Nitakuja kukufanyia kitu kibaya, utasahau katika maisha yako.
Kitu ambacho nataka ujue mzee, hatujawahi kuwa na nia nzuri na wewe, na wala hawatawahi kuwa na nia nzuri na wewe, hasa mama na Jane.
Sijui. Lakini cha kushangaza, nilipotaja jina lako pale kituoni, nimehudumiwa kwa uharaka sana na kwa heshima sana. Nikasema haiwezekani, lazima nirudi kwa Mr. Mkamba nimuulize wewe ni nani?
Kwa hiyo hao wapiga ramli wako wameshakudanganya tena, sio?
Hivi unadhani kwamba mimi ni mshirikina kama wewe? Si unaona? Yaani unacheka. Unajua unachokifanya?
Basi na wewe nenda kawachukue wa kwako uniroge, alafu waopoe na watoto wako.
Yaani nakuchukia sana.
Najua. Najua. Na hata mimi najutia sana uamuzi wangu wa kuishi na wewe.
Kwa nadhani kwamba mimi nafurahi kukaa na wewe hapa. Hata mimi najutia pia.
Sasa unangoja nini usiondoke?
Niondoke? Kuondoka?
Ndiyo.
Kuondoka hiyo vipi? Baada ya kunitumia, Leo naongelea habari za kuondoka. Haondoki mtu hapa. Haondoki mtu. Yaani mpaka nipate haki yangu.
Haki yako. Hivi gazeti la jioni nalo huwa jipya, eh? Sasa wao wamekutumia miaka chungu mzima hadi wamekuzalisha na watoto, wakakuacha, wamekupa nini? Hadi leo unione mimi natakiwa kukuacha na kukupa mali, eh? Sio kweli.
Kwa hiyo sasa hivi unaniona mimi ni gazeti la jioni.
Hapana, ni wewe wasema, mimi nimekupa mfano tu.
Shangazi, itabidi ukae chini na baba uongee naye. Kwa sababu mimi nikiongea naye ataona kabisa ni uongo, mimi na mkewe hatuelewani.
Ni kweli unachokizungumza, itabidi nikae chini na kaka nizungumze naye, natumai atanielewa tu.
Alafu unajua shangazi, nilikuwa sitanii. Ni kweli nilimsikia akisema vile.
Usitumie nguvu kubwa sana unieleweshe. Kanihakikishia kwamba anatoroga, anamloga babako na hatuna cha kumfanya. Kabwata kanitunishia kifua hapa, kaondoka.
No. Yaani inabidi tuwe makini sana.
Huo umakini anatakiwa kuwa nao yeye, sio sisi. Mimi sijazaliwa mjini, mimi sio mtoto wa mjini. Ni mtoto wa kijijini.
Mimi babako wote tumezaliwa kijijini na matambiko yetu yamefanyikia kijijini. Hivyo hana ubavu wa kuturoga.
Na mimi
Wala usijali, upo na shangazi yako, hakuna kitu kibaya kitakachokukuta. Si umeelewa?
yaani shangazi, imefika hatua naogopa hata kulala mwenyewe. Naona kama usiku ataingia je aniwangie.
Natalia bwana, punguza tu uoga. Hana lolote wala huyo sio mchawi. Isipokuwa alikuwa anatutisha tu. Unielewa?
Na akiongea na huyo mganga wake atuloge.
Jamani. Sasa unaongea na mganga wake wapi bwana? Punguza uoga. Punguza uoga mwanangu, sawa?
Enjoy, enjoy faces. Enjoy, enjoy faces.
Lete. Kila mtu ana simu yake bwana. Hili jambo tumeliongea mara ngapi? Sitaki bwana.
Vipi? Unatoka?
Ndio. Shikamoo.
Marahaba.
Mama na Jeni wako wapi?
Nadhani bado wako chumbani, maana sijawaona wakitoka.
Okay. Lakini unaonekana kama vile unatoka naye.
Ndio. Natoka, lakini bado kuna simu naisubiri hapa kisha nitoke.
Okay. Sasa kuna kitu kidogo nilikuwa nataka tuongee mzee.
Okay. Naam. Karibu.
Mzee, mimi sijui kwa nini mpaka sasa hivi hamjafunga ndoa na mama. Na wala sijui mna makubaliano gani, mna mipango gani, sitaki kujua hilo. Lakini pia sitaki kuongea mengi sana kama ambavyo anakuelezea wewe. Kitu ambacho nataka ujue mzee, hatujawahi kuwa na nia nzuri na wewe. Na wala hawatawahi kuwa na nia nzuri na wewe. Hasa mama na Jane. Na kwenye hili nataka pia nikuweke wazi kwamba Dr. Ken anahusishwa na mbinu zote za kuangamiza.
Najua. Najua kila kitu, wala usihofu.
Okay. Kitu kingine mzee ni kwamba kwa upande wangu mimi, yani sioni na wala sikuona kama kuna haja ya kuendelea kupigania kitu ambacho sio jasho langu wala sio jasho la wazazi wangu, kama ambavyo mama yeye ananitaka nifanye. Kitu pekee ambacho natamani sana ukijue mzee ni kwamba sijui, yani bado sijajua nikushukuru kwa namna gani kwa yale yote mazuri ambayo umekuwa ukinifanyia.
Unasikia Godfrey? Usijali. Kuwa imara. Kuwa imara zaidi. Okay? Yeah.
Vipi?
Vipi nini?
Mke wangu kaja.
Alafu kwani Kingu unapenda sana kunikumbusha mimi ni nani, si ndio? Yaani ukija hapa hauna neno lingine la kuongea, lugha nzuri huna kabisa. Kila saa mke wangu, mke wangu, mke wangu. Hebu tafuta neno lingine la kutumia. Maanake kila saa unanikumbusha kama mimi ni hawala. Yaani nijikute kama mimi ni hawala, si ndio?
Rosemary, bado haujajibu swali langu.
Kwa hiyo nisikukosoe wewe nani?
No, nakubali kukosolewa, lakini amekuja.
Yaani angekuja ungepata taarifa, wala usijali. Si unajua angefika hapa taarifa angeipata, usiwe na wasiwasi kabisa.
Nisikilize, wewe unakuwa hunielewi ndio, lakini mimi ninachojitahidi ni kwamba sitaki kuwapoteza watoto wangu wote wawili, ndio maana yangu.
Basi na yeye awe na adabu. Tena awe na adabu kweli kweli, kila anapoingia, sio asizani kila nyumba anaweza akaingia tu. Kwa sababu akiivunja amani, ama zake ama zangu.
Za asubuhi.
Njema.
Salama, nashukuru nimeamka salama kabisa, sijui wewe.
Nice, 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 nice.
Samani kakaangu, ile swala nilozungumza jana na Tare sio utani. Hilo swala ni ukweli mtupu. Naomba kakaangu liweke akilini, kuwa nalo makini, maana sio uongo.
Gido, hivi dada yako ananitaka nini mimi?
Achana naye mke wangu, achana naye kabisa. Hayo ni mapandikizi ya Natalia hayo.
Kwani mara ngapi naongea kuhusu Natalia? Hanitakii mema kabisa humu ndani.
Naomba nisamehe sana, nisamehe mimi mke wangu, naomba yaishe.
We kweli umelogwa, umelogwa. Sikiliza nikwambie wewe, ulipomloga kaa ukijua ipo siku uchawi utaisha na atakuwa sawa. Mchawi mmoja we, mbwa wewe, shetani kidogo wewe.
Gido mpenzi wangu, unajua nakupenda sana.
Nalijua hilo mpenzi wangu.
Naomba unilinde na familia yako, maana hawapendi kabisa kuona tukiwa tuna furaha.
Usijali, nitakulinda.
Kazi njema.
Asante.
Rosemary, yani unachonifanyia hata sielewi ni kitu gani. Simu simu kila saa. Eh? Si nikwambia nitakuja?
Hata jana ulisema hivyo hivyo waja. Mwisho wa siku sijakuona na mimi pia nina haki.
Haya, ulikuwa unasemaje?
Sasa mbona unauliza swali la kitoto kama hivi? Sasa mimi nitakwambia nini jamani zaidi ya kuwa nimekumisi?
Unaona?
Kingu, koma. Tena ukome kabisa. Usinifanye mimi hapa naongea kama naonekana naongea vitu vya kipuuzi, sawa? Swala la mimi kukumisi ni muhimu sana, tena la msingi kuliko unavyofikiria. Au unadhani yeye tu ndo ana haki ya kukumisi wewe?
Sikiliza. Maka unavyopiga simu imefikia hatua hadi nikakaribia kabisa kushtukiwa. Nikajua basi kuna dharura au labda unaumwa.
Yaani Kingu, nilivyokuwa najisikia, yaani ni zaidi hata kuugua, nimekumisi.
Unafanya kusudi au?
Kingu, sikiliza, mimi sitaki ugomvi na wewe. Kwa kuwa ushafika hapa, naomba huu muda tu umalize basi vizuri. Tutumie huu muda vizuri.
No, yani katika mazingira ambayo wewe unanifanyia, yani ulitakiwa sasa hivi labda hata unipe pole, uniambie pole kwanza kwa mazingira ambayo unanitendea.
Twende basi nikupe pole ndani. Karibu.
Mr. Kingu. Kwa hiyo ndio huyu, sio?
Nani huyu Kingu?
Hawezi kukunyoshea. Yaani na huyu pia ana mimba. Nimesikia maelezo yenu yote.
We dada, sikiliza nikwambie. Mimi naitwa Rosemary. Ni mke wa Kingu. We ni nani?
Mke wa Kingu. Kwa hiyo mpaka leo hujajua mke wa Kingu aliyeingia naye kanisani na anaishi naye ni nani?
Kwa hiyo unataka kuniambia nini kwamba?
Kama ulivyosikia Mr. Kingu, kwa hiki nilichokiona hapa nashukuru sana.
Hebu njoo kwanza wewe.
Hebu wewe unaenda wapi?
Ngoja ngoja ngoja.
Tulia, unaenda wapi?
Toka bwana wewe.
Unaenda wapi?
Unanijua sana, si ukae na wewe Rosemary.
Unajua yule ndio wife.
Kwani mimi ni nani? Ni hawala. Na mimi ni mke vile vile. Twende afu baadaye utaenda kumalizana naye.
Hebu ngoja, ngoja kwanza.
Kingu, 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 staki.
Ngoja ni.
Kingu. Ingia ndani twende.
Unajua hamna hata tutakachofanya huku ndani eh? Unajua hivyo kwanza, unajua hivyo.
Tutajua huko huko, tutajua huko huko.
Unajua mzee, Wewe unajua fika kama mimi nakuheshimu sana. Sana tu. Lakini nakushangaa mzee wangu, sijui kwa nini yani unapenda kuingilia issue ambazo hazikuhusu.
Sijawahi na sitawahi kuingilia ishu ambazo hazinihusu.
Sawa basi tuseme zinakuhusu kwa sababu wewe ni babangu. Lakini kwa nini haunitakii mema mimi kama mtoto wako?
Hata kama ingekuwa ni wewe ungekubali?
Kukubali nini?
Yaani tufanye wewe ndio Mr. Mkamba, alafu una kijana wako na unazijua vizuri tabia zake. Je, ungekubali umwache amharibu msichana wa watu asiyekuwa na matatizo na watu?
Hebu ngoja kwanza mzee. Kwani unanichukuliaje? Bwege au?
Hapana, simaanishi hivyo. Mimi sikuelewi kwa sababu hakuna hata siku moja umeamka humu ndani na mchongo wa kazi au pesa. Hakuna.
Mimi nataka kujua mke wangu amejuaje kuhusu wewe.
Sasa mimi hilo linanihusu?
Ndio maana nakuuliza.
Kingo, hebu usiniletee hizo habari. Yaani wewe ndo mwenye mudi mbaya, mimba tubebe wengine, mudi mbaya uwe nayo wewe. Vipi?
Sikiliza. Niko serious.
Hata mimi niko serious.
Lazima itakuwa umechokonoa chokonoa simu, umekuta namba ya wife, umempigia ili kumtia ma stress. Ndio nini sasa?
Yaani wewe Kingo, kama una njaa, sema nikakupikie ule. Na kama kimekuleta hapa ujinga, ujinga ndio umekujaa hapa, nyosha njia uondoke. Alafu nikukumbushe tu kwamba unaongea naye pia hapa ni mke wako. Yaani nakuomba kabisa, sitaki hayo mambo yako kipumbavu. Na kama hiyo nyumba imemshinda, muache aende. Haya mambo yako na mke wako mimi hayanihusu. Yeye kama imemshinda sisi tutakaa.
Okay, nimekuelewa. Na nitabadilika.
For your own good.
Sio kwa ajili yangu tu mzee. Kwa ajili yako na Susan pia. Mzee, ni ukweli ambao uko wazi kabisa, mimi nampenda sana Susan.
Sitaki kulijibu hilo. Lakini ukiwa na pesa chochote kinawezekana.
Kuna cha zaidi ya kubadilika.
Siwezi kumjibia Suzana.
Lakini unaweza kumshawishi.
Nitajaribu. Lakini sitaki iwe kama ahadi. Nitafanya kwa kadiri ya uwezo wangu.
Basi. Sawa. Ni sawa. Nashukuru pia kwa kunifumbua macho.
Hivi Mr. Kingu, ukikaga unajionaga nani labda? Nikuulize. Yaani unatoka huko ulikotoka na unajua ulichokifanya, unakuja hapa kirahisi tu nivue viatu.
Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Enjoy your faces. Binadamu alivyo usoni sivyo alivyo moyoni, moyoni. Ni rahisi kusema, ni ngumu kutenda, jua. Ni rahisi kunena, ngumu kutekeleza. Wengi wananena kwa midomo, vitendo vigumu, vigumu. Mavazi husitiri tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Mavazi huzificha tabia, ngumu kumjua mtu kwa ndani. Matendo na maneno vitu viwili tofauti.